Tuna fight sisi, tunadai katiba, tunadai tume huru ya uchaguzi, lakini hatutaacha uchaguzi.
Lakini wale ambao wanasema kwamba kuna haja ya kuzuia kwa sababu wanaona ni kama mnafanya kazi bure, mnasokea kamba kwenye
Nimeshasema kama una nguvu za kuzuia, basi nenda kamzuie mkurugenzi asitangaze matokeo. Umenielewa?
Kwa maana hiyo unaona kwamba ni jambo ambalo haliwezekani.
Na hili limeshatokea. Waulize waliokuwa wabunge wa upinzani, hata mimi mwenyewe. Mimi nimetangazwa kwa Mbinde, kama sio vijana wa Rombo kumshinikiza mkurugenzi, mimi nisingetangazwa. Kura zilishatosha. Wanazunguka zunguka kutangaza. Vijana wakatoka maeneo mbalimbali wakaja halmashauri na wakamwambia mkurugenzi tunachoma halmashauri. Mkurugenzi akanitangaza. Kwa hiyo wananchi hawezi kukaa majumbani wakiwa wanasubiri mkurugenzi atangaze matokeo au mtendaji atangaze matokeo. Haki yako hupewi kwenye sahani ya dhahabu. Haki yako unaipigania.
Unaona kwamba kama wale ambao wanakusudia kuzuia uchaguzi huu ni kama mpango ambao haunaona kama hautofanikiwa, tafsiri yake.
Zile ndoto za mchana. Nimesha kujibu ile, zile ni ndoto za mchana.
Lakini wamekuwa kabisa plani
Ndio maana mimi nakuuliza, nimekuwa nikiwauliza, mtazuiaje? Mtaenda mahakamani? Kama hamwendi, nguvu ya umma, maandamano yametangazwa mara ngapi?
nguvu ya umma.
Hiyo nguvu ya umma hatuioni. Hiyo nguvu ya umma hatuioni kwenye maandamano, tutaionaje kwenye kuzuia uchaguzi? Na ndio maana lazima wawe very specific, kwa sababu wasipokuwa very specific watagombana na dola. Kwa sababu dola ikiachwa hivyo kwenye suspense inaweza ikawa na dhana kwamba hawa watu wanataka kuanzisha fujo mahali. Kwa hiyo lazima uwe makini sana katika kutumia hizo terms katika kipindi kama hiki. Unajua katika kipindi cha uchaguzi vyombo vya dola vyote vinawekwa on alert. Umenielewa? Kwa hiyo ukisema tu vague hivi hivi kijuujuu tu hivi hivi vinaweza vikakufikiria vibaya.
Lakini wenyewe wamesema kwamba njia pia haitakuwa rahisi, lakini watahakikisha wana jambo linakamilika.
Sasa hilo swali kawaulize wao, sio mimi. Lakini mimi ninachokuambia kwa Watanzania naojua, ambao unaitwa kwenye maandamano hawaji. Ushanielewa? Leo ukaambiwa wazuie uchaguzi, ngumu sana. Unajua majimbo mengi sana tumeshinda katika historia ya upinzani, lakini majimbo yaliyotangazwa ni yale ambayo yana upinzani strong. Hata Mbowe mwenyewe kule Hai ameshinda mara tatu. Uliza alitangazwa namna gani? Ni watu walinyanyuka wakaweka shinikizo. Pale Moshi mjini ni watu walinyanyuka wakaweka shinikizo. Rombo ni watu walinyanyuka wakaweka shinikizo. Hasa ndio maana nasema kama nguvu hiyo ipo ya kuzuia uchaguzi, kwa nini wasiweke mashinikizo kama ambavyo tayari tumekuwa tukiweka kwenye baadhi ya maeneo na watu wetu wanatangazwa?